Wapendwa familia ya Mungu, mwanzo wa adhimisho hili niliwadokezea kwamba leo tunaadhimisha mambo mawili mazito, sherehe mbili nzito. Kwanza, pamoja na kanisa lote tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Pili, tunaadhimisha kwa namna fulani sherehe ya Pentekoste hapa katika parokia ya Ununio. Na tunafanya hivyo kwa kuwa baadhi ya ndugu zetu leo watampokea tena Roho Mtakatifu, Roho ambaye walishampokea pale walipobatizwa. Kabla ya kutafakari juu ya hilo fumbo la kumpokea tena Roho Mtakatifu, hebu tutazame fumbo la Utatu Mtakatifu. Mungu wetu amejifunua, amejidhihirisha kwetu kuwa ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hilo ni fumbo ambalo tunapaswa kuliamini, kulitafakari na kuliishi. Mtakatifu Agustino anatushirikisha kwamba katika maisha yake alihangaika kulielewa au kulipenya fumbo la Utatu Mtakatifu, na kadiri alivyojitahidi kwa akili yake akagundua kwamba haendi mbali, kwa sababu fumbo la Utatu Mtakatifu sio fumbo la kuchambua kihesabu wala sio fumbo la kuchambua kimaabara. Katika mahangaiko yake hayo, akaenda safari moja kutembea ufukweni, na alipokuwa anatembea akaona katoto kadogo kameketi kando ya bahari na kamechimba kashimo, kanachota maji ya bahari na kujaza kwenye kale kashimo kaliko kachimba kwa mkono wake. Akakatazama, kisha akaona katoto kanafanya upumbavu, kanapoteza muda. Akauliza, unafanya nini? Na akamwambia, ninajitahidi nihamishe hii bahari niijaze kwenye shimo hili. Hapo Agostino akaona kwamba huyu mtoto hana akili. Akamwambia kwamba hapo unapoteza muda. Naye mtoto akamwambia, mbona wewe na mimi tunafanana tu? Mimi napoteza muda kuhamisha bahari kuijaza kwenye kashimo haka, na umeona vizuri kwamba napoteza muda. Lakini wewe na wewe mbona unapoteza muda kujaribu kuhamisha fumbo la Utatu Mtakatifu, fumbo linalobeba ukamilifu wote, na kulibeba kwa akili yako ndogo? Huoni kwamba tuko pamoja? Basi Agostino akajishangaa, akajistaajabu na akaona kwamba huyo mtoto amemsaidia kuona zaidi ufunuo ambao Mungu anataka uone. Ndugu zangu, Mungu anajidhihirisha kwetu kwa namna mbalimbali. Anajidhihirisha kama Mungu muumbaji. Yeye ametuumba kwa kutupenda. Ni Mungu wa upendo. Na ametupenda akatuumba kwa sura na mfano wake. Wewe unayenisikiliza, Uko maalum sana kwa Mungu, kwa kuwa wewe ni kioo cha Mungu, kwa kuwa wewe unapaswa kuwa ishara ya uwepo, ya ukuu na utendaji wa Mungu. Lakini Mungu hakuishia kujifungua kwetu kama Mungu muumbaji. Anajibainisha pia kwetu kama Mungu anayeokoa. Sisi tumekombolewa na Mungu, neno wa Mungu ambaye amejishusha, amejifanya mdogo, akautwaa ubinadamu wetu na akakubali kuwa mdogo kuliko wote, akateswa, akafa na akafufuka. Na kwa namna hiyo sisi tukakombolewa, sisi tukafanywa upya, sisi tukapatanishwa na Bwana Mungu wetu. Lakini pia Mungu haishii kwenye hilo tendo la kutukomboa. Mungu wetu ni Mungu anayetutakatifuza. Anatutakatifuza kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu. Sasa huyu Mungu muumbaji, huyu Mungu anayekomboa, huyu Mungu anayetakatifuza ni Mungu yule yule, ni Mungu mmoja, lakini ni Mungu anayejidhihirisha katika nafsi tatu. Ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu. Sisi tumefunuliwa jambo hilo na tumepewa heshima ya kulishiriki. Je, tunalishirikije fumbo la Utatu Mtakatifu? Tunalishiriki kwa nguvu ya imani yetu. Tunalishiriki kwa nguvu ya ufunuo tuliopewa. Tunalishiriki kwa nguvu ya ubatizo wetu. Kwani kwa ubatizo sisi tumefanywa watoto wa Mungu, tumefanywa ndugu zake Kristu, tumefanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni familia ya Mungu. Tunayo heshima yetu, tunayo thamani yetu, tunao uzito wetu. Kila mmoja wetu kwa hiyo anaitwa kuishi hadhi yake, anaitwa kumtukuza Mungu, anaitwa kumtangaza na kumtumikia Mungu ambaye ni mmoja katika nafsi tatu zisizogawanyika. Ndugu zangu, leo hii tuungane basi na kanisa lote kumsifu, kumshangilia na kumuungama Mungu ambaye amejifunua kwetu hivyo. Tunuie kuzama katika kulielewa zaidi fumbo la Utatu Mtakatifu. Na tutafanyaje hilo? Nawaalika mtambue kwamba Mungu anajifunua kwetu kwa njia ya neno lake, kwa njia ya maandiko matakatifu. Huo ni ufunuo wa Mungu. Basi tujifunze kuwa watu wa neno, watu tunaolisoma neno la Mungu, watu tunaolitafakari neno la Mungu, watu tunaoliungama neno la Mungu, watu tunaolisali neno la Mungu, na watu tunaolitangaza na kulishuhudia neno la Mungu. Niliwaambia pia kwamba leo tunatafakari tukio la wapendwa wetu kumpokea tena Roho Mtakatifu. Hawa vijana wetu walimpokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza pale walipobatizwa. Kwa tukio hilo la kubatizwa walizaliwa upya kama watoto wa Mungu. Leo wanapompokea tena Roho Mtakatifu, Sio ili wazaliwe tena upya, bali wakamilishwe, bali waimarishwe, bali watiwe nguvu katika neema ya ubatizo. Kwa hiyo lile tukio la kuzaliwa kwao leo wanapiga hatua moja muhimu. Wanaimarishwa wawe watendaji ndani ya kanisa, wawe mashahidi wa Roho Mtakatifu, wawe mashahidi wa Kristo, wawe watendaji hai, wenye furaha, wenye ari na wenye kuzamia na kudumu katika imani yao. Wanangu wapendwa, nawapongeza kwa hatua mnayoipiga, lakini papo hapo nawaalika mushirikiane na Roho Mtakatifu mtakayempokea tena. Mumruhusu afanye kazi ndani yenu na afanye kazi pamoja nanyi. Mfanye kazi naye ya kulijenga kanisa, ya kuujenga utawala wa Mungu. Sasa ili muweze kuwa watendaji wazuri, ni lazima muhakikishe kwamba mnajenga msingi imara, msingi imara wa imani, msingi imara wa maadili. Mkiwa na imani yenye mizizi, mkiwa na maadili sahihi, mtakuwa mashahidi wa Kristo na vyombo vya Roho Mtakatifu. Enyi wazazi mnaonisikiliza, hawa vijana ambao nimesema leo wanakamilishwa katika neema ya ubatizo, bado wana safari ya kufanya, safari ya kuhakikisha kwamba wanajenga msingi wa imani, wa maadili na wa ushuhuda. Sasa ninyi muwasaidie, ninyi muwasindikize, na ninyi muwe pamoja nao katika kuishi imani yao, katika kuimarisha imani yao, katika kuielewa imani yao na katika kumshuhudia Kristo kwa maisha adili, kwa maisha ya unyofu, kwa maisha yanayobeba harufu nzuri ya utakatifu. Nawaalika kwa hiyo muwe vielelezo sahihi na vizuri kwao. Napenda niwakumbushe kwamba huo wajibu wa kuwa mfano mzuri kwa hawa vijana ni wajibu wenu wa uinjilishaji. Napenda niwakumbushe kuwa mkitekeleza vizuri wajibu huo, mnajitengenezea faraja huko mbele ya safari. Hawa watoto ni kama shamba la Mungu. Ukilima shamba, ukiotesha, hujamaliza kazi. Ni lazima upalilie, ni lazima ulinde, ni lazima mara nyingine uhamie na kuhakikisha kwamba ngedere, ndege na wadudu waharibifu hawaharibu shamba lako. Sasa ninyi wazazi wapendwa, nawapongeza kwa kuwa mnayo shauku ya kuwapatia watoto wenu msingi wa elimu dunia. Mnahangaika sana wapate tuition. Sisi tuliposoma zamani hakukuwa na tuition. Tulipata dozi ya kutosha kutoka kwa mwalimu darasani, hatukupata hasara yoyote. Leo hii tumeingia utamaduni wa tuisheni. Mwalimu darasani anakupa kadozi kadogo, alafu utamwendea na fedha, Pengine chini ya mwembe, chini ya nini, ndio akuongezee dozi ambayo inadai kwamba inakupa sasa msingi imara wa elimu. Wazazi, hilo nanyi mmelipokea, mnalihangaikia vema, lakini nawaombeni msidanganyike mkahangaikia tu kuwapatia watoto wenu tuisheni katika elimu dunia. Hakikisheni kwamba watoto wenu wanapata pia malezi bora ya imani, malezi bora ya maadili, malezi bora ya ushuhuda wa Kikristo. Nanyi watoto, msiogope kuwadai wazazi wenu hayo, kwa kuwa ni haki yenu, kwa kuwa ni stahili yenu. Na Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda.